Karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media. Ikiwa leo ni siku ya Jumatatu katika Juma Kuu mwaka A wa Kanisa, tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2023. Anayekuletea tafakari ya leo ni mimi Padre Rogasian Msafiri, mlezi wa shule ya Kanisa Katoliki ya Biblia, Ufuasi na Uenezaji Injili iliyoko Temboni, kibanda cha mkaa, Mbezi. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 aya ya kwanza hadi ya 7, na Injili ni Injili ya Yohane sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 11. Na sasa tusikilize somo la Injili. Siku sita kabla ya Pasaka, Yesu alifika Betania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Marta akatumika, na Lazaro alikuwa mmoja wapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatoa ratli ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake. Nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja, si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamuone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Neno la Bwana. Ndugu yangu mpenzi, Yesu anakaribishwa nyumbani kwa akina Marta, Maria na Lazaro, na pamoja na watu wengi mbalimbali ambao walikusanyika pamoja naye katika safari hiyo na katika hafla hiyo ambayo walikuwa pamoja wakila. Lakini watu waliokuwepo ambao walikuwa kinyume na Bwana wetu Yesu Kristo wanakasirika, kwa nini ameenda pale bado? Lakini pia wanakasirika kwa kuponywa kwake Lazaro, na ndio maana wanasema kwamba mwisho na wanataka kumuua na Lazaro mwenyewe, sio Yesu peke yake, kwa sababu wanaona Lazaro naye amekuwa sababu ya watu kumfuata na kumgeukia Yesu Kristo. Anapokaribishwa pale nyumbani, anakula, anakunywa, anafurahi na wanafamilia, na familia wanajisikia vizuri na wanaamani kwamba wanaye Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Ndugu yangu, jambo la kujifunza ni hili: karibisha neema ndani ya nyumba yako. Mkaribishe Mungu ndani yako. Mkaribishe Yesu Kristo ndani yako wewe mwenyewe, halafu katika familia yako na sehemu yako. Kila wakati sali kumkaribisha Yesu Kristo. Mkaribishe nyumbani mwako. Usiwaogope watu katika kumkaribisha Yesu Kristo ndani mwako, nyumbani mwako, kwenye familia yako, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, kwenye biashara zako, mahala popote, kila saa na kila wakati sali kumkaribisha Yesu Kristo apate nafasi ya kukaa pale na kufanya kazi pamoja nawe. Watu watakukasirikia kama hawa walivyomkasirikia Yesu Kristo kwamba ameenda hapo, kama walivyokasirikia Mariamu na Marta kwamba amemkaribisha Yesu Kristo nyumbani kwao. Wataona wivu, watataka kukuangamiza, watakusemea maneno mengi, lakini jua kwamba Kila jambo jema litokalo kwa Mungu lina upinzani. Kwa hiyo tujitahidi, Mungu atusaidie, hasa katika kipindi hiki cha Pasaka. Jitahidi kuwa mwaminifu na kuwa wazi, badala ya kupenda kukumbatia vitu na kupenda kujilundikia mali na kupenda ubinafsi ambao mwisho mwishoni utakupelekea mahala ambako hapafai. Ninakuombea baraka na neema za Juma Kuu ziwe pamoja nawe, na Mungu akubariki.